Hello, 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 hello. It's me again, your classmate online. Okay, today we're gonna talk about the subject pronouns and be how Americans pronounce subject pronouns and how they write them. So, leo tutakwenda kuongelea kuhusu subject pronouns, jinsi wa Americans jinsi wanagana ziongea na jinsi Americans jinsi wanagana ziandika. Okay, kama hapa tuko na yetu hapa ya kwanza ni I am, I am. Utasikia hapa anasema I am, I am, na waga wanaiandika hivi. So ya pili tuko na you are, you are, you are, waga wanaandika hivyo. Tuko na he is, he's, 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 he's coming, he's going. Ya nyingine hapa tuko nayo ni she is, she's, she's, she's. So ukiwa unaongea hivi utakuwa umeongea unaongea kama utakuwa unaongea Kiingereza cha hapa Marekani. So it is, it's, it's, it is, it's, it's. We are, we are, we are, we are. You are, you are, you are, you are. You are so beautiful. They are, they are, they are, they are, they are. So guys, hiyo ndio ambayo tumepata na hiyo ndio yote ambayo tuko nayo. So nitakwenda kupatia test. Ningependa guys to fill hizi hapa out. Okay, so far nimeshajaza ya kwanza nimeshajaza. So naweza nikapenda na wewe ujaze zote hapa hizi kwa kuanzia ya pili mpaka ya sita uweze kwenda kujaza hapa, na tuko na nyingine ya saba hii hapa uweze kwenda kujaza. So kutia kwenye comment unaweza ukatia namba moja kama gisi nimetia hapa namba moja nikatia ijibu, na wewe unaweza ukatia kwenye comment namba moja ni hii, namba tatu ni hii. So usikose kusubscribe, kuna kina comment pia, usikose kushare hii channel na rafiki yako ama ndugu yako yoyote ambaye unajua anataka kufahamu Kiingereza, ili tuanze journey kwa pamoja, ama tuanze safari hii kwa pamoja. Bado tuko mwanzo, bado tuko ku beginner, hatujaenda kuingine level tofauti na hiyo. Kwa hiyo tujitahidi, tukutane, tuwe fasi moja. Okay, bye, nawapenda nyote, bye.